Katika wiki ama siku za hivi karibuni, kinachoendelea Venezuela kimeushangaza ulimwengu. Pasipo kutoa kauli hadharani au uthibitisho maalum kutoka kwa mamlaka husika, viashiria vimeanza kuonekana kwamba Urusi anajiimarisha kijeshi lakini na kiteknolojia pamoja na Caracas, Venezuela. Mchakato umekuwa ukifanywa katika utaalamu wa hali ya juu sana, yaani anatumia mahesabu makubwa sana. Ni aina ya ushirikiano ambao sio tu unaendeleza kuwa wawe wanahutubia hadharani, lakini ni kupitia mikataba ambayo wanasainiana nyuma ya pazia. Ushirikiano wa Urusi na Venezuela umeenda nje kabisa ya mipaka, maana tangu waanze kushirikiana, Moscow imekuwa ikiipa Venezuela ndege za kisasa, yani ndege za kivita, helicopters, na magari mazito ya kivita, na hilo linabadilisha kabisa muundo wa jeshi la Venezuela. Su 30 MK2 fighters, Mi-35M gunship na S-300 ambao ni mfumo wa ulinzi, hivi vyote vinaonyesha ushahidi wa ushirikiano wao. Yaani inaonyesha ni kwa namna gani teknolojia ya Urusi namna inavyo shape jeshi la Venezuela. Lakini kinachotokea sasa kiko tofauti. Sio tu kuhusiana na kupeleka hizi silaha, hapana. Ni kuhusiana na kutunza na kufanya teknolojia ya jeshi la Venezuela kuwa ya kisasa zaidi. Wahandisi wa Kirusi pamoja na washauri wa kijeshi wameripotiwa kurudi Venezuela na hivyo kufanya matengenezo zaidi na kuweza kufanya silaha za Venezuela kuwa za kisasa zaidi. Uchunguzi kutoka kwenye satellite zinaonyesha shughuli zinazoendelea kwenye kambi za kijeshi kama vile El Libertador na Maracay, ambapo wataalamu wanaaminika wakizifanyia matengenezo ndege, wakifanya matengenezo ya rada na kuupdate electronics system kwa ajili ya vita. Inaweza kuonekana ni jambo la kawaida, lakini ni jambo la kimkakati. Kwa kuweka mifumo ya Venezuela kuwa inafanya kazi, Urusi ana maintain mambo mawili. Jambo la kwanza ni technical influence na kuweka sawa masuala ya kisiasa. Kwa kufanya hivyo ni kuhakikisha kuwa Venezuela ina uwezo wa kulinda anga lake yenyewe, kulinda maslahi yake, ukiachilia mbali wingi wa vikwazo ambavyo wamewekewa na watu wa Magharibi. Na katika mchakato huo basi, Moscow wanaendeleza ushawishi wao kama marafiki ambao Venezuela anaweza kuwategemea kwa swala la ulinzi. Sapoti ya Urusi haiishii tu angani. Bado jeshi la ardhini linaendelea kutegemea sana vifaa vilivyotengenezwa kutokea Urusi. Yaani kutokea kifaru cha T-72, magari ya kivita ya BMP-3, BTR-8A Armored Self-Propelled Howitzers. Wataalam kutokea Urusi wanaaminika kuwa wanawasaidia hizi crew za Venezuela kwa ajili ya kuupdate vifaa vyao, wakati ambapo mafunzo mapya yanawasaidia wakuu wa kijeshi kukamilisha basi masomo yao ya kiteknolojia nyuma ya matengenezo haya. Ushirikiano huu sio mkubwa sana katika eneo, lakini matokeo yake ni makubwa. Inafanya ulinzi wa Venezuela kuwa ni wa hali ya juu sana. Nyuma ya operesheni hizi basi ushirikiano unaendelea kukua zaidi. Unakuwa katika masuala ya viwanda, kwa sababu Urusi imeitaka Venezuela na kuisaidia pia kujenga viwanda vya kutengeneza silaha. Yaani waweze kutengeneza risasi zao wenyewe, lakini pia na spare kwa ajili ya vifaa vya kijeshi. Moja ya mradi mkubwa ni utengenezwaji wa silaha ambayo kiwanda hichi kitajengwa na Urusi, na design yake itakuwa ni ya wataalam kutokea Urusi. Eneo linalomilikiwa na kampuni ya ulinzi ya Venezuela CAVM lina uwezo wa kuzalisha risasi milioni 70 kwa kila mwaka, yaani risasi ambazo ni milimita 39, yaani risasi zinazoweza kutumiwa na bunduki ya AK-103 ya Venezuela. Kiwanda hiki kinachowakilisha ni zaidi ya kile tunaita uwezo wa uzalishaji. Kinachowakilishwa hapa ni uhuru. Inamaanisha hata chini ya vikwazo vikali ambavyo vinaikabili Venezuela, jeshi lake bado linaweza kuendelea kufanya kazi bila kusubiri sapoti kutoka mataifa mengine. Kwa Urusi, huu ni mpango mkakati wa uwekezaji. Yaani wamewekeza mahali ambapo kwa muda mrefu kabisa ujao mbeleni ni kwamba watu wa magharibi ama mataifa ya magharibi hayataweza kukanyaga miguu yao huko na kupeleka kile wanachokiita ushawishi wa kidiplomasia. Kila risasi inayozalishwa Venezuela inawakilisha kuwa hata kwenye vikwazo vingi na vikubwa namna hii bado Venezuela inaweza kupiga hatua. Wachambuzi wengi wanaona huu ni mpango mojawapo wa Urusi kwa kuweza kusambaza ushawishi wake ulimwenguni. Badala ya kujenga kambi mpya za kijeshi au kupeleka huko vikosi vya askari, Urusi sasa inalenga kupeleka teknolojia ya kijeshi, mafunzo pamoja na kujitegemea. Yaani hii ni kukwepa mkono wa shetani huku upande mwingine ukiwa mafanikio yako yanaendelea vizuri sana. Katika ukanda ambao kuna migogoro ya moja kwa moja na mataifa ya magharibi, aina hii ndiyo inayoiruhusu Urusi kufikia maeneo haya bila kushtukiwa na watu wa magharibi. Hata kama wakishtuka watafanya nini? Na sasa ujumbe kwa Washington uko wazi sana, hata kama haujaongelewa kwa sauti kubwa. Wakati ambapo Marekani ushawishi wake unaendelea kukua na anaendelea kuitawala Latin America kupitia siasa na vikwazo, Urusi yeye anajenga ushawishi kupitia maarifa, ushirikiano na uaminifu kwa mataifa hayo. Kila mfumo wa rada ambao ame-upgrade, kila ndege ambayo imefanyiwa marekebisho na kila risasi itakayokuwa inatengenezwa Venezuela, huo ni ushahidi kuwa Urusi anafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana ndani ya Venezuela. Wakati huko nyuma palijulikana huko katika mataifa haya kuwa ni maeneo muhimu, maeneo ya mpango mkakati wa Marekani. Kwa serikali ya Venezuela, umoja huu ama ushirikiano huu ni mwanzo wa utulivu na nguvu kujivunia. Inaonyesha kwamba ukiachilia mbali kutengwa kiuchumi, lakini pamoja na magumu wanayoyapitia, Caracas haiko peke yake. Kuingia kwa Urusi kunaisaidia sana hii nchi basi maeneo mengi kuweza kufanya vizuri sana, hususan katika swala la ulinzi, huku wakiruhusu Venezuela kuonyesha nguvu walionayo ndani na nje ya mipaka ya Venezuela. Lakini hilo linaonyesha ni alama pia kisiasa, ikikumbusha kuwa ushirikiano ambao utajengwa katika mahusiano yenye faida yanaweza yakaondoa presha za mataifa ya magharibi. Wachambuzi wanaamini ushirikiano kati ya Venezuela na Urusi pia umeweza kubadilisha mtazamo wa namna Latin America inavyotazamwa.